Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kuna mpasuko ndani ya chama cha ODM na mpasuko huu unaendelezwa na mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye ni Gladys Wanga, ambaye wanapingana vikali na katibu wa chama cha ODM mwenye anaitwa Edwin Sifuna. Wacha tu niweze kukupea historia kidogo, kwa sababu katika shule ya upili mimi niliweza kufanya ama nilikuwa nalipenda sana somo la historia. Mnamo mwaka 1994, 1994, kipindi ambapo baba yake mzazi Raila Odinga alipofariki, Bwana Jaramogi Oginga Odinga, palitokea na mpasuko ndani ya chama cha Ford Kenya. Sote tunaelewa kwamba Bwana Jaramogi Oginga Odinga ndiye alikuwa party leader wa chama cha Ford Kenya. So alipoweza kufariki, wakamchagua Bwana Kijana Wamalwa kusimamia kile chama, jinsi ambavyo ndugu yake Raila Odinga Bwana Oburu Odinga ameweza kuchaguliwa kuwa kaimu msimamizi wa chama cha ODM. Nikukumbushe kidogo, unaona huu mpasuko ambao unashuhudiwa ndani ya chama cha ODM. Mpasuko kama huu uliweza kuonekana ndani ya chama cha Ford Kenya mnamo 1994 kabla ya Jaramogi Oginga Odinga kuaga dunia. Walikuwa wameweza kufanya handisheki na Bwana Moi, jinsi ambavyo Raila Odinga aliweza kufanya handisheki na Bwana Moi, kwa sababu eneo ambalo Jaramogi Oginga Odinga alikuwa anatoka la Nyanza lilikuwa limetengwa kimaendeleo. So akaamua kuingia ndani ya serikali ndiposa aweze kupata maendeleo yaende Luo Nyanza kidogo. So wakasign deal jinsi ambavyo Raila Odinga alikuwa amesign deal na William Ruto ya kufanya kazi. Alipoaga dunia, vita, mgawanyiko ukaanza kushuhudiwa ndani ya chama cha Ford Kenya. Wengine wakasema kwamba wanasalia ndani ya serikali ya Bwana Moi, wengine wakasema kwamba wanaondoka waende kupinga serikali ya Bwana Moi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Ndio maana leo nataka niwapeleke polepole ndiposa muweze kuelewa kila ambacho kinaendelea hapa. Kipindi hicho Bwana Moi aliweza kumchagua, yeye ndiye alikuwa na mkono, akamchagua Kijana Wamalwa kukuwa kaimu msimamizi wa chama cha Ford Kenya, kwa sababu Kijana Wamalwa alikuwa na uhusiano na serikali ya Moi ya KANU, jinsi ambavyo William Ruto aliweza kuweka mkono wake, kisha Oburu Odinga akachaguliwa kuwa kaimu msimamizi wa chama cha ODM, party leader, acting party leader, kwa sababu wako na uhusiano na Oburu Odinga wa serikali. Licha ya hayo yote, baada ya baba kuweza kuaga dunia, mpasuko umeweza kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM. Miaka 30, zaidi ya miongo mitatu tangia baba yake Raila Odinga alipoweza kuaga dunia. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Tangia baba yake Raila Odinga alipoweza kuaga dunia. Niwakumbushe, baada ya baba Raila Odinga kuaga dunia 1994, baada ya Kijana Wamalwa kuchaguliwa kuwa acting party leader wa chama cha Ford Kenya, Raila Odinga hakukuwa na amani ndani hicho chama, akaamua kuhama, akaenda akaanzisha chama chake. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Ambacho aliweza kutumia kuwania ubunge wa Lang'ata. Unanielewa mpenzi mtazamaji? And Raila was the only politician who resigned as the MP and vied kupitia kwa chama chake. Naomba uweze kunifuata polepole. So the same issue has emerged in ODM.
Baada ya Raila Odinga kuaga dunia, wakachagua acting party leader ambaye ni Oburu Odinga. Huyu acting party leader anaegemea kwa serikali. Yuko na watu ambao wanaegemea ndani ya serikali, mfano kama vile Gladys Wanga, tuko na wabunge wengine, mnaelewa, tuko na mawaziri wengine akina John Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Ali Joho, Beatrice Askul, tuko na Wycliffe Oparanya. So hawa wote ambao nimeweza kukutajia hapo wanaunga serikali mkono. Tuko na viongozi kama vile Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, Anthony Kibagendi ambao wanakataa katakata chama cha ODM kisiunge serikali mkono, akina James Orengo, akina Simba Arati. Hii imeweza kufanana na ile ambayo iliweza kutendeka 1994. Mbona nimeweza kuleta mfananisho wa 1994 na kuweza kufanana na yale ambayo yameweza kutendeka sasa hivi? Ni kwa sababu yale ambayo yaliweza kutendeka 1994 kipindi ambapo Jaramogi Oginga Odinga aliweza kufariki, ndio haya haya ambayo yameweza kutendeka tena kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kufariki. Mpenzi mtazamaji, mahala ambapo kuna baadhi ya viongozi ambao maybe wakifukuzwa kutoka kwa chama kama vile akina Edwin Sifuna, akina Babu Owino, huenda wakaweza kuunda chama chao. Kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali, yani ndani ya chama cha ODM, ambao lazima waweze kuondoka waende waanzishe chama chao ndiposa waweze kubaki relevant. Sasa hivi ndani ya chama cha ODM hawaambiliki, hawasemezeki. Kuna wale ambao wanasema kwamba ODM haipaswi kuunga serikali mkono, na wengine wanasema kwamba kwa sababu sasa Raila Odinga ameaga dunia, aliwacha ndani ya serikali. Mpasuko na mfanano kama ule wa 1994 umeanza kushuhudiwa. Nimeweza kusikia kina Gladys Wanga wakisema kwamba yeyote mwenye anapingana na msimamo wa kuunga William Ruto mkono aondoke. Let me tell you, hichi chama cha ODM kitaenda kupasuka endapo wataanza kufukuza viongozi ambao hawaungi serikali mkono, endapo hawataweza kupeana nafasi ya divergent opinions, nafasi ya mawazo tofauti. Mbona ninasema hivi? William Ruto anataka hichi chama kiendelee kupasuka ndiposa abaki na wachache wale ambao wanamuunga mkono. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hichi chama kikiungana pamoja, William Ruto atakosa ushawishi, lakini kikipasuka jinsi ambavyo anazidi kuchochea kiweze kupasuka, ndiposa anaweza kupata umaarufu. Sijui wazo lako ni lipi, ila chama cha ODM wasipochunga kinaenda mkondo wa 1994. Kuna wachache ambao wataenda kutoka pale waende kuunda chama chao, the likes of Babu Owino, the likes of Edwin Sifuna, the likes of Caleb Amisi, the likes of Anthony Kibagendi wanafukuzwa. Kwa sababu gani? Hawaungi William Ruto mkono. Mtu kama vile James Aggrey Orengo na yeye amekataa kabisa chama cha ODM hakimezwi kuelekea kwa serikali. William Ruto anataka kumeza chama cha ODM akiingize ndani ya serikali, lakini mtu kama vile James Orengo anakataa. Mtu kama vile Gladys Wanga yeye amekubali kwamba hicho chama kiweze kuvunjwa vunjwa. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Wasipochunga chama cha ODM kitaenda kuzama jinsi ambavyo Ford Kenya iliweza kuzama baada ya kiongozi wao Jaramogi Oginga Odinga kuaga dunia. Na ODM wasipochunga kitaenda kuzama baada ya kiongozi wao Raila Odinga kuaga dunia. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko matembezi kidogo.